Kwa majina naitwa Lydia Wambui. Mi ni mkaaji wa Free Area. Na mi ndio mtoto wangu alipatwa na incident ya bullet. Watoto wakiwa hapa ndani, mi nikakuwa ninaenda yani kuchuna mboga na mama jirani yangu hapo. Nikasikia amepiga nduru, akaniambia, "Si ukuje uangalie mtoto kama ni risasi amepigwa." Sasa mimi kupenduka nikiwa hapo kwa shamba nikaona mtoto anamwaga damu kama ameshikiliwa na mwenzake. Sasa ndio nikakimbia. Kukimbia nikakuja nikaona ni kweli mtoto ameshutiwa. Ndio tukatoka sasa watu wenye walikuwa kwa barabara kwa wingi sasa wanakimbia kutoka kuteremka chini. Yani anakaa kila saa anakaa kama akilala anaanza kuamka kutoroka. Ilimwathiri kimawazo tuseme. Nikaenda Mwariki wakaandika statement, alafu wakakuja hadi hapa nyumbani wakachukua statement bado, alafu wakaenda wakasema nitapigiwa na mkubwa, lakini sijapigiwa simu yoyote. Mimi mtoto wangu hakuwa kwa maandamano, ilimkuta nyumbani. Sasa kwa hivyo mimi ningependa tu haki ya mtoto wangu ipatikane.
Kwa majina naitwa Patricia Irimo, mi ni jirani. Ilinifanya kunistua juu sisi mtoto hakuwa kwa maandamano. Sisi tulikuwa tu tumetulia kwa nini kwa boma. Yani nile kitu ilifanya yani napata mtoto mpaka akiwa kwa nyumbani. Ilinifanya hiyo kitu ilinishangaza sana.
Naitwa David Kuria. Mimi ni mtetezi wa haki hapa Nakuru, nafanya na shirika la IMLU. They should maintain mambo what we call public order management in Nakuru County. Ni kama watu zaidi ya 7.
Na wewe ulikuwa wapi?
Sawa.